Kunipiga.
Wafanya nini sasa ndani?
Nilikuwa nazungumza tu na Kichwa, tena akanipata kana.
Kichwa ni nani?
Kichwa ni mpenzi wangu ambaye nampenda sana.
Sasa amekupata huko?
Amenipata, ameniambia nataka kuja kunichapa.
Sawa, wacha akifika mimi nitazungumza naye. Sawa.
Angenipata pale hivyo juu angenimaliza.
Sawa, akifika hapa mimi najua atanisikiliza, yeye ni mume wangu.
Ni sawa.
Sawa.
Mimi namwogopa sana.
Sawa. Nitamwambia. Usijali, mimi nitamuongelesha, ni mume wangu, anajua atanisikia.
Ni poa shemeji.
Sawa. Kwanza
Nimemwacha kama anafuata Kichwa, sijui kama atakuja.
ataka kumpiga?
Anataka kumpiga. Kwanza mimi mara ya kwanza alikuwa anataka kunigonga na mawe, nikatoroka.
Jameni.
Nikaamua kumfuata Kichwa.
Jameni, pole. Sawa, akifika mimi nitaongea tu naye, najua atanisikiliza.
Ni sawa shemeji.
Sawa. Na shemeji mkubwa yuko wapi je?
Shemeji mkubwa alienda maji.
Ameenda kuteka maji? Haya.
Dada, habari zenu?
Salama.
Namtafuta Shua.
Ashua yupo, ametoka kidogo.
Ameenda?
Ameenda kuteka maji.
Tamsubiri basi.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Za nyumbani.
Mambo Jina? Salama, tunashukuru Mungu tupo.
Sawa, sisi tupo tu hapa.
Wewe ulikuwa unafanya nini huyu kijana? Eh?
Sawa mume wangu, shida iko wapi?
Huyu ameanza kahaba.
Si mtu akifika lazima wasalimia watu, ujue watu wameshinda vipi, amefanya nini jamani?
Nataka nimpige. Nataka nimpige huyu.
Shemeji huyu anataka
Kaka, hata salamu peke
Amefanya nini?
kumpiga.
yake
Nimempata na mtu kwa msituni. Nataka napigwe.
Sasa kama ukimpata si unafaa umuulize kama wewe ndugu yake.
Alitoroka, alitoroka. Nataka nimpige sasa hivi.
Hapana.
Hapana, unafaa kumsikiliza kwanza.
Aje.
Unafaa umuongeleshe, yeye ni dada yako.
Kwa nini? Nataka napigwe.
Hapana, usifai kumchapa.
Kwa nini?
Mume wangu, msikilize kwanza.
Kwa nini unataka kunipiga ulikuwa
Nataka tumpige kiboko.
Msikilize kwanza, msikilize mume wangu, mama wangu msikilize,
Mwache kaka, mwache.
Wewe unampiga kwa nini?
msikilize.
Mtoto mbona ni mjinga?
Msikilize mume wangu, mama wangu msikilize.
Mwache naye, msamehe.
Msikilize, mwache, huyu ni dada yako. Msamehe, msamehe, msamehe mume wangu.
Acha hapo nimpige. Acha nimpige.
Mume wangu msamehe.
Wewe
ukimpiga kakangu nitakuwa naye bega kwa bega.
Msamehe, hapana, mimi simtetei. Dada yako jamani, msamehe.
wewe na kama sema mama.
Hapana. Sawa, mume wangu usimchape.
Wewe mtu anataka nimchape.
Jamani, shemeji huyu anataka kunichapa.
Usimchape mume wangu, usimchape, msamehe, msamehe
Nataka nimchape.
Mwache.
Mnamkatasha nini?
dada yako mume wangu.
Unaona kuna mtu ni malaya.
Kaka, msamaha.
Mume wangu
Malaya huyu.
Kwani ulikuwa unataka nifanye mapenzi na
msamehe.
Unataka
wewe?
Haya, hatarudia tena mume wangu, hatarudia.
nini? Wewe nataka napigwe.
Sawa shemeji.
Kakangu niache basi.
Mbona anampiga picha kwa nini?
Haya shemeji, rudia, hawezi
Mama.
Hata wewe
akakuchapa tena.
Nataka napigwe.
msamaha na sikuwa kwenye mapenzi.
Hapana.
Uniombe msamaha.
Sawa, mume wangu usimchape.
Huyu mtu anataka yeye anataka napigwe kiboko moja.
Shemeji.
Msamehe.
Nataka na sasa mnaanka ni ya mkeni. Ama upige kiboko.
Sawa, hawezi kurudia tena mume wangu.
Kaka, msamehe.
Wacha msamehe mume wangu.
Baba, niende nipatane huyu kijana tamuua.
Msamehe.
Sawa mume wangu, msamehe.
Mtu anaitwa Kichwa huyo. Huyo Kichwa. Naenda kumtafuta. Ele wangu ele wake. Sawa, naenda kumtafuta.
Maisha hii. Sasa Jina nitampata wapi? Naye kakake amesusia kabisa, hataki kuniona naye. Hii maisha bila Jina siwezi faulu. Ni bora tu nife. Ndio. Ni bora mimi Kichwa nife. Maana siwezi ishi bila Jina. Jina nampenda sana. Lazima nikafika nyumbani kwao. Haijalishi kama na Sudi ana niwinda namna gani. Lazima nikampate Jina. Kwani yeye yule mpenzi wake nani alimchagulia? Kwani yeye hana mandugu wa kukataza? Wa kuzuia yeye asimuoe? Mbona anizuie mimi nikumuoa dada yake? Ni lazima nikamuoe Jina. Liwe liwalo. Bora nife mimi Kichwa. Ndio.
Sudi ameenda wapi?
Sudi ameenda kwa jirani huko kwa Mama Kiti.
Kuvua samaki.
We, Tabu. Njoo kidogo. Jina hapo.
Jina ako nyumbani.
Anafanya nini?
Ameketi tu chini na mama.
Na yule kakako si Sudi?
Sudi kaenda kutembea.
Hayuko sasa hivi?
Hayuko.
Sasa mimi nataka nikutume. Naomba unifikishie habari zangu pale.
Tafikisha kaka.
Mwambie kichwa anaumwa, sawa?
Sawa.
Mimi nimekusubiri hapa, siwezi fika huko.
Sawa.
Na uharakishe Sudi asinipate, sawa?
Sawa.
Sawa.
Tabu, abeba.
Chakula ushaandaa?
Nishaandaa mama.
Sawa. Sasa tutayarishe chakula kitule.
Sawa mama. Jina, nataka kuambia kitu, pia nikwambie.
Nataka kuniambia nini?
Nakuja nikuite.
Yuko wapi?
Utu hapo twende nikupeleke.
Twende basi.
Mama, nakuja kutayarisha chakula.
Sawa.
Wow. Ameenda wapi sasa? Ndio huyo hapo.
Ai.
Tunaweza zungumza.
Tunaweza zungumza.
Sasa naomba tuende mbali kidogo na hapa nyumbani ili Sudi asije akatupata. Yule kakako mkorofi. Twende tuongelee hapo karibu. Sijui kama hapa ni salama. Keti hapa mpenzi wangu. Sasa mimi mpenzi wangu najua nakupenda sana. Na hakuna mwingine kama
Pia mimi nakupenda sana.
Lakini sasa shida kakako anazuia penzi letu lisiweze kutimia.
Kwani yeye anaingilia ndani kama nani?
Hata juzi karibu tupigane. Nilikuwa sijakwambia hiyo neno.
Sasa kupiga kwa sababu ya nini?
Lakini mimi naomba usiweze kumuuliza jambo hili kama nimekuambia.
Siwezi hata kidogo.
Maana atatoa furugo na hata mimi akinipata tunaweza tukakwaruzana mimi na yeye.
Ndio sasa.
Sawa. Sasa mimi naomba leo tuende tutembee mbali kidogo na hapa. Maana kuna mambo mengi nimetaka tuzungumze. Na nafikiri Tabu hataweza kumwambia Sudi chochote linalokuhusu. Maana niye ndio nimemtuma mimi.
Hawezi hata kidogo.
Sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nimekuja kutembea mara moja. Alafu ninataka kuelekea shambani kidogo. Nilikuwa nataka kuambia siku ya kesho ninahitaji tuweze kukutana sehemu maalum, ujue nyumbani kwetu. Sawa? Sijui wewe unasemaje kuhusu hili.
Mimi najua hayo ni poa tu.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Pia mimi sana.
Hapo kuwe ni mimi peke yangu.
Ni hivyo tu, siwezi kucheza tena.
Kusikue kuna mtu mwingine ambaye anaharibu penzi letu.
Siwezi hata kidogo, pengine ni wewe.
Unajua bila wewe mimi siwezi ishi.
Hata pia mimi tu.
Nakupenda sana. Sawa. Sasa mpenzi wangu, mimi leo najisikia na wewe hapa. Sawa kabisa.
Kabisa sana.
Sasa sijui unasemaje? Mimi sina mengi, unajua nikikuona kila kitu nasahau.
Ah, unasema kweli.
Unajua moyo wangu ukikuona hivi nafarajika sana.
Ah, mna unadanganya. Unajua vijana wako na masifa nyingi sana.
Nikufiche nini mpenzi wangu? Tangia tumeanza kuwa mpendo mimi na wewe. Umenipata yako nimekudanganya niko na mwingine.
Mimi sijaiona kabisa.
Ndio maana nakuelezea ukweli wa moyo wangu.
Sawa, nitajua.
Ipo siku utakuja jua.
Haya, poa basi.
Bora tu uniahidie kwamba utanitunzia penzi langu na usije ukanisaliti kwa mtu.
Siwezi hata kidogo. Pengine tu wewe.
Nimefurahi sana.
Jamani shemeji. Naona Sudi kafanya makubwa.
Ah, jameni, tukoje jameni?
Naona hivi karibuni mgeni analetwa.
Naona hivi karibuni mgeni analetwa.
Acha zenu bana hii.
Si mchezo.
Ndio hayo, namshukuru Mungu hata mimi pia.
Njoo hapa, njoo Ashua nikwambie kitu. Mama Shamila, si ndio? Shamila, sasa unaita Shamila na sasa unaita jina lako Shamila.
Sasa nyinyi mtafanya urembo ama mtaokota kuni jameni? Mvua imefika.
Wewe na Shamila jamani, mchafu mmeenda kwa
Unajua mtoto anampenda sana.
Sasa jameni, tuko msituni, sitokote kuni tuende nyumbani.
kichwa.
Ai jameni, mimi sijampikia mume wangu.
Wacha. Jamani, mume wako mwenyewe akakupigia akakupenda. Kwanza mimi kani wewe.
Lazima nipende. Wewe kwanza una mpenzi wako jameni, hujatuambia mpenzi wako nani jameni?
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu kwanza. Mimi niko na mpenzi wangu.
Haya.
Nimeshiba tumbo. Alafu kile kuna kuni kweli? Mimi kama niwe siku kuna kuni.
Ai jameni. Jameni, unajua ni upendo. Wewe una wako jameni, una wako.
Mimi na wangu yupo.
Mbona usionyeshe mpenzi wako? Ona mimi na wangu hadi na mtoto.
Hadi wengine iko pale tumboni.
Anakuja jameni, wako ako wapi?
Anakuja. Wangu nitamleta. Huyu alisema na kujua jina lake. Nishakwambia.
Jameni, si umtujulishe.
Yaani usu.
Hayakuhusu tena basi mimi mniambie.
Sasa niseme.
Nini yani?
Mimi hata sina haja kujua mambo yao.
Nikimpata barabarani namsalimia kwa heshima nikijua ni shemeji.
Shemeji vipi? Shemeji ndio kusema vitu gani
Shemeji, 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 shemeji ni jina.
Jameni, ni vizuri kujua shemeji.
Ngala shemeji tu
Wewe vipi, wako yuko wapi?
Wangu yuko kule
Ama ungali
ni namba, wasemanga
nyumbani.
mdogo? Wewe ungali mdogo kweli?
namba.
Sema wako yuko wapi?
Ukiniangalia kutoka kwa kichwa mpaka huko chini kwenye vidole, mimi ningali mdogo kweli.
Ah, kweli umekomaa jameni, wako yuko wapi?
Huyu kachanuka kajua huyu. Huyu kwanza ana mpenzi wake anaitwa Kichwa. Umekumbuka Kichwa? Kichwa kule mtoni.
Yule wa siku ile jameni.
Yule wa siku ile hajaenda kumkumbuka mpaka wa leo huyu.
Nimemkumbuka.
Unamsikia aje ile jina?
Wa,
Huyu.
Iko safi sana.
kweli una mpenzi. Ah.
Huyu huyu. Huyo Kichwa mimi nikimjua nitamchukua.
Hivyo ni vizuri jameni, unaona nini? Hivyo ni vizuri. Mtu kuwa na mpenzi si vibaya.
Nampenda sana.
Nitamchukua.
Hata hivi karibu
Mtaka kuna
Ah, jameni, uchukue mpenzi wa
tunafunga ndoa na
kuni.
dadako.
yeye. Hivi karibu tunafunga ndoa na yeye.
Ah, hivyo ni vizuri jameni, kuliko mtembee naye alafu mwisho akuache.
Kakupenda kweli? Kakupenda.
Kanipenda sana.
Mimi sasa nataka nipenda mimi.
Sisi anaitwa,
Ah, jameni,
Mama.
uko na mpenzi wako anaitwa Boni.
umesema una mpenzi. Mama.
Hivi sasa.
Sawa, sasa wacha tuende nyumbani.
Haina shida, haina tatizo.
Ashua hivi sasa shemeji mtoto kalialia njaa.
Wangu nitamleta tu, nitamleta huyo wangu,
Nataka tuende
Fanya harakisha upeleke mtoto
nitamuona.
jameni.
nyumbani. Huyo mtoto ni mdogo sana.
Shemeji, tufanye tuende.
Hebu tu tukasanye pale.
Hujaika kuni yako bado? Mwanangu tuende.
Hebu twendeni, mvua inakuja, story ya wamama na wanawake ishi hapa msituni jamani.
Sawa. Ah, jameni shemeji nyinyi, wewe kwani hujaokota kuni jameni?
Twende. Ya kuhusu.
Hiyo ya mtoto ama ya mkubwa?
Mnajua tu vizuri hiki kitongoji kinajua wanyama wakali na bado kungali mvua.
Mimi na mpenzi wangu ako Tinda babu, ushaenda Tinda, wajua Tinda yuko. Tinda baba katindika.
Ah.
Vipi mwenzenu?
Mimi wangu ako tu kule.
Mbona tumjui jameni? Pia tumemjua kichwa mpenzi wake Jina na wako.
Huyu ana mpenzi wake kichwa mwenyewe mkubwa, mwenyewe mdogo mrefu.
Ah, jameni, basi lazima amempenda mwenyewe.
Wewe wacha mtoto hajamuona.
Nakwambia
Ah, mwanangu harakisha jameni.
penzi halichagui ukubwa wala ndogo.
Wallahi. Sasa mtoto wako ako na miaka ngapi? Miaka 12 ama 18?
Katika jina la Yesu.
Sina mvua imeenda, asante kwa. Acha niwaulize. Mmeona wapi Tabu? Nimekaa muda bila kumwona Tabu.
Ah, jameni Tabu.
Tabu.
Tabu dadako tena.
Okay. Tabu kaenda kwa bibi yake, kaenda kuguza bibi yake kule kijijini cha tatu.
Sijampata.
Tabu ni mjanja jamani. Kaenda kwa bibi kuguza bibi, bibi kaumia tumbo. Sasa kaenda kumuuguza huko kijiji cha tatu.
Pole. Sasa jameni, si tupeleke kuni nyumbani, unajua mvua imefika. Mwanangu usitwende. Shemeji, je, wewe uko sawa ama?
Niko sawa tu, mimi sina tatizo, mimi sina mpenzi wangu ako mbali, sijui nitamleta
Sasa wewe
Na mimi
lini.
walia mpenzi jameni.
sioni.
Wewe umbaki umesimama jameni, si twende.
Sasa
Nyumbani.
Wachana naye, si tuende.
Mimi nimechoka sana, hata nikienda nyumbani na vitu kama hii.
Mwanangu, twende.
Achana naye, achana naye.
Kuja hata nichoka.
Kama mwenyewe akikuletea kuku tunamlazimisha. Anajipenda kama si mzungu. Hata afadhali mzungu kaenda. Mzungu apenda kuishi kwa msituni, afadhali mzungu mara 20.
Sasa nafikiri hapa ndio tunaweza tukakaa tukaongea machache yote yaliyo moyoni mwangu tukaweza kuyasikia. Sawa. Unaonaje hapa?
Mimi naweza kupanda kweli?
Ah, nataka kusema hujawahi panda mti? Hujawahi? Sasa mimi nitakupandisha mti. Unaonaje mimi nikikupandisha mpaka upande kule juu?
Ah, ndafurahia sana.
Sasa hii mti ya mapera. Mimi nitakupandisha, sawa? Acha mimi nikakutangulie. Kisha wewe utanifuata. Sawa? Hii naona sitaweza kupanda baba. Hiyo kawache ikae huko. Sasa wewe unipe mkono. Ila uchunge mpenzi wangu usije ukaanguka.